Yo, it's Pape, it's good. Mimi naitwa Brains. Sasa leo bana, nimeamua nikuletea uchambuzi mfupi wa ngoma kama tano ambazo zinapatikana kwenye album ya Harmonize ambayo inaitwa High School, ambayo ameachia siku ya jana akiwa huko nchini Marekani toka alipoelekea huko kuanza tour yake ya Harmonize USA Tour ambayo inafanyika pande za huko Marekani, maandishi matatu kwa Joe Biden. Sasa album hiyo bana imetajwa kuwa album ya kitofauti kidogo na album kali kuwahi kutokea kwenye karia ya Harmonize ya kimuziki, na inatajwa kuwa imepita hata ile album ya Afro East ambayo ilitoka Machi 15 mwaka 2020. Sasa album hii bana, kuna baadhi ya mastaa wamejitokeza na kusema kwamba album hii ni ya tofauti, akiwemo Hussein Machozi, msanii wa Bongo Flava, yameibuka na kusema album hii bana ni kali sana, na kuna baadhi ya watu wengine bana kama Mwijaku. Sasa Mwijaku bana yeye ameibuka na ya kwake ya tofauti bana, na amesema kwamba anawaonya au anatoa angalizo kwa wasanii wa Bongo Flava ambao wanataka kuachia ngoma zao kipindi hiki, na kusema kuwa Harmonize bana atawapoteza kwa sababu album aliyoachia ni kali sana, na amewapa angalizo na kusema kuwa basi kama watafanya hivyo inabidi waungane wawe kuanzia 6 hadi 7 ndipo waachie ngoma zao, na huenda hapo ndio watakapomfunika Harmonize. Lakini kama ni kwa mmoja mmoja tu basi wajipange, kwa sababu album hii huenda ikadumu kwa miezi mitatu mfululizo. Na amesema kama wanataka kufanya hivyo basi kwa msanii mmoja mmoja waanze kuachia ngoma zao labda kuanzia mwezi Januari 2022, lakini kama ni kwa kipindi hiki basi wamechemka. Sasa bana, mimi nimekuletea uchambuzi wa ngoma tano ambazo zinapatikana kwenye album ya High School ambayo imetoka jana na of course imezinduliwa kabisa kupitia Insta Live wakati Harmonize alipokuwa nchini Marekani, na imekuwa tofauti na ile ya Afro East ambayo tuliona ilizinduliwa pale Mlimani City na watu wengi sana wakaalikwa, lakini hii ya kipindi hiki imekuwa kimya kimya na ni mtu mmoja tu ambaye alikuwa akionekana live, Harmonize akiwa huko nchini Marekani. Sasa ngoma namba 1 ambayo nataka tuifanyie uchambuzi hapa kwa pamoja ni muziki. Ukisikiza hii ngoma bana, ina mdundo wa singeli. Harmonize humu ndani kaimba singeli, lakini tofauti ni kwamba ameimba Kiingereza. Hii imekuwa tofauti sana kupatikana kwa singeli ya Kiingereza, na huenda singeli ikaenda mbele zaidi kwa sababu kuna watu labda walikuwa wakihitaji sana kusikiliza singeli na walikuwa wakidata na mdundo, lakini hawakuwa wakielewa kwa sababu lugha mara nyingi iliyokuwa inatumika ni Kiswahili. Sasa Harmonize bana ameona labda tujaribu na kwa upande wa English tuone kama singeli itaenda mbele kama ilivyokuwa kipindi hiki kwa wasanii wa Nigeria walipopata bahati muziki wao kwenda zaidi mbele, ikiwemo ngoma ya Essence ya Wizkid kutokea nchini Nigeria. Hiyo ilikuwa ni ngoma namba 1 kwenye uchambuzi wa High School album hii ya Harmonize. Sasa ngoma nyingine ambayo nataka tuifanyie uchambuzi kidogo ni hii ngoma ambayo inaitwa Kamaliza. Sasa ngoma hii bana pia nayo ni singeli. Humu ndani Harmonize amemuweka msanii Sholo Mwamba na anakamilisha listi ya wasanii watatu ambao wameshirikishwa kwenye album hiyo ya High School, na wasanii wengine ni Ibra pamoja na Angela ambao wanapatikana kwenye lebo ya Konde Gang ya Harmonize. Ngoma nyingine bana ambayo nataka tuifanyie uchambuzi hapa kwenye album hiyo ya High School ni Mtaje. Harmonize alipokuwa akitambulisha album hii alisema ngoma hii ya Mtaje ni moja kwa moja imebidi dedicated kwenda kwa Kajala, na Harmonize humu ndani amezungumzia na kumsifia Kajala the way alivyo. Na siku hiyo bana, kati akiwa Insta Live pale akizindua album hiyo, alizungumzia bana the way walivyokuwa kwenye mahusiano, walivyopendana, na Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa akafunguka na kusema kuwa yeye ndiye mtu ambaye alikuwa ni chanzo cha kuachana kati yake yeye na Kajala, na akatumia time ile kumwomba msamaha Kajala kabisa ili mambo yawe safi, na akawa anasema ingawa anajua hawatorudiana lakini anaomba msamehe, na Harmonize akasema kuwa anaamini ushikaji wao utarudi tu siku moja. Sasa ngoma hiyo bana Harmonize alidedicate kwa Kajala moja kwa moja, na kama unakumbuka ngoma hii imewahi kutoka kipindi cha nyuma wakati Harmonize anakaribia kabisa kuingia kwenye mahusiano na Kajala, aliwahi kuitoa ngoma hii akimsifia Kajala na issue kama hizo, na watu wakasema ngoma hiyo bana labda ilikuwa ni special tu kwa Kajala na ni kama bonus track hivi, lakini Harmonize bana amerudisha kwenye High School, inapatikana kwenye albamu hiyo, na kuna verse ambazo kaziongeza kwenye ngoma hiyo zikizidi kumsifia Zaidi na zaidi Kajala. Sasa hiyo ilikuwa ni ngoma namba 3 kwenye uchambuzi wa ngoma 5 ambazo zinapatikana kwenye album ya High School. Sasa ngoma nyingine ambayo ninayo hapa ni Single. Harmonize bana, kwenye ngoma hiyo amezungumzia mambo mengi sana. Amezungumzia pia aliwahi kuwa kwenye mahusiano, having two girls in the same time, aliwahi kuwa na mademu wawili kwa wakati mmoja. Harmonize bana amezungumzia michongo hiyo kwenye ngoma hiyo ya Single ambayo inapatikana kwenye album hiyo, na hapo aliposema kwamba aliwahi kuwa na mademu wawili kwa wakati mmoja, hapa anamzungumzia Sara pamoja na Kajala. Kama unakumbuka kipindi fulani hivi ngati liliibuka sana, na Sara mwenyewe aliwahi kusema kipindi kimoja alipofanya mahojiano na kituo fulani hivi cha TV, Sara alisema wakati yuko na Harmonize, Harmonize alikuwa ameshaanza kutoka na Kajala, na yeye Sara mwenyewe alikuwa anajua, lakini alikuwa bado akifuatilia mchongo huo. Sasa Harmonize bana kwenye ngoma hiyo ya Single katusanua bana, aliwahi kuwa na mahusiano na wanawake wawili kwa wakati mmoja, but now yuko single, hana mchongo, hana demu hata mmoja. Huyu ni Harmonize na High School, ngoma namba 4 kwenye uchambuzi wa ngoma 5 ambazo zinapatikana kwenye album ya High School. Ngoma ya mwisho bana ambayo inapatikana kwenye album ya High School ambayo mimi nimeifanyia uchambuzi kwenye listi ya ngoma 5, na hii ndio ya mwisho ambayo inaitwa Usia. Harmonize humu ndani bana ni kama katupa vijembe sana kwa watu ambao wanafahamika kabisa. Wakati anaanza kwenye verse ya kwanza pale, kuna sehemu anasema watoto wangu, mimi baba yenu, nina nguvu sana za kuua hata simba, na utajua kabisa hapo hicho kijembe kakitupa kwa nani, na nafikiri kabisa utakuwa unanielewa fresh. Na baada ya hapo Harmonize akaendelea kwa kusema kuwa simba na makali yake akimwona tembo anachimba. Yani hivi ni vijembe vya wazi kabisa ambavyo vinaenda kwa mtu fulani hivi, na nafikiri kabisa hata wewe mtazamaji wa Global TV utakuwa ushajua kabisa vijembe hivi vinaenda kwa nani direct. Lakini kwenye ngoma hiyo hiyo ya Usia, Harmonize kule mbele verse kama ya pili, kuna sehemu amesema mwambieni huyo paka anajiita chui aache kudandia bifu, chanzo hakijui. Nafikiri kabisa utakuwa ushafahamu na hicho kijembe kinaenda kwa nani ambacho Harmonize bana kwenye ngoma ya Usia kakitupa kwa mtu fulani hivi. Ni nani ambaye anajiita chui na issue kama hizo Harmonize bana. Na hiyo ndiyo High School, na hizi ni ngoma 5 ambazo mimi nimezifanyia uchambuzi mfupi tu kuhusiana na mambo mengi ambayo Harmonize kayaimba kwenye ngoma hizo. High School ni ya moto sana. Kama hujasikiliza album hiyo, unaweza ukaingia kwenye mitandao ya kusambaza muziki duniani na ukasikiliza, na huenda ukapata ngoma zako nyingine ambazo ni kali. Hizo zilikuwa ni chache tu ambazo mimi nimekuletea hapa na tukafanya uchambuzi mfupi. Nimemaliza hivyo. Naitwa Brains, hii ni Global TV.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya 6 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTZ, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.